Tunajifunza penda ili uishi. Mara zote watu hawajawahi kujua kwamba their first need is love. Wengi wanafikiri kwamba what they need is money. Possessing wealth, kumiliki utajiri, kuwa na hiki, na ndivyo watu wanavyo fight kuvipata. Lakini ukiwa na macho hata madogo tu utaanza kuelewa kwamba mtu anaweza akawa na vyote lakini haishi. Kwa sababu kupumua, unaweza ukawa unapumua lakini hauishi. You are just existing, surviving, lakini hauishi. Kwa sababu Biblia ina maneno ya kimaajabu pale ambapo pendo limekosekana. At the absence of love, Biblia inaongea vitu vya ajabu ambavyo ni vigumu. Ndipo tunapoona kwamba kama hakuna penzi, hakuna kuishi. Fungua pamoja nami kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza 13, tutasoma mstari wa kwanza mpaka wa 3. Kwa hiyo kitu cha kwanza kinaonyesha kama sina upendo, mimi nakuwa tatizo, sio tu kwa watu, hata kwako wewe mwenyewe. Kwa sababu kitu cha kwanza, mtu kama hana upendo anaonekana anafanana na kelele yenye maudhi. Hivi umeshawahi kusumbuliwa na kelele? My Lord. Sasa huyu mtu kama hana upendo anafanana yeye mwenyewe ndo anakuwa hiyo kengele yenye maudhi. Unaanza kuwa tabu, teso, mwiba, maudhi juu yako wewe mwenyewe na juu ya wote wanaokuzunguka. Na kipengele hiki, kwa sababu unakuwa maudhi, unakuwa kero, unakuwa tatizo, unakuwa taabu, ndipo inapotokea kana kwamba unapumua lakini hauna maisha, kwa sababu hauna faida kwa watu. So hatuna haja ya kuishi bila kuwa na pendo. Hatuna haja, hatuna sababu hudumio ya wengine. Kwa Mungu anapotaka kuwafikia wengine, anaweza akaweka kitu, lakini hiyo haimaanishi kwamba wewe unatembea na Mungu. Lakini ameweka hicho kitu ili awafae watu wake. Kwa mtu anaweza akawa na karama lakini hana pendo. Anasema kama unaweza ukatembea na karama zote, ukawa na neno la maarifa, neno la hekima, neno la kinabii, uponyaji. Anasema unaweza ukawa na kupambanua na kila karama zote 9. God. Anasema lakini kama Hauna kitu kinaitwa upendo, kwa sababu upendo sio karama. Upendo ni kitu kinazaliwa katika ushirika, lakini kama kupewa. Kadri ambavyo unakuwa katika ushirika, ndivyo pendo linavyoendelea kuumbika. Ndio maana unaona, unapoliona pendo ni pale Roho Mtakatifu anakaa ndani yako ili azalishe. Anapokaa ndani yako, anapokuendesha, kuna kitu anakizaa kinaitwa pendo. Kwa hiyo pendo sio karama. Sasa anasema hapa kwamba kama hauna pendo, kwa Kiswahili anasema mimi ni bure. Haya maneno anayaandika mtumishi wa Mungu Paulo kwa ajili ya kanisa la Korinto. Anasema wewe fanya ufanyalo, lakini kama hauna pendo, mbingu inakuona wewe ni bure, si kitu, hauna maana, useless. God. Ndivyo tunavyoweza kuona tuna sababu ya lazima sisi kuishi tukiwa tumejaa pendo la Mungu ndani yetu. Anasema tena. Tutafungua Wakorinto wa kwanza 16:22. Anasema mtu awaye yeyote ana cheo, oh God, ana jina, anafanya anachofanya, lakini kama ana pendo, na awe mtu aliyelaaniwa. Kwa hiyo kuishi nje ya pendo ni kuishi katika laana. Kwa katika namna yoyote nje ya pendo hatuna maisha. Hatuna maisha. Usikubali kukaa kanisani alafu hautembei katika pendo. Ukumbuke pendo ndio kitu cha kwanza, kitu cha kwanza. Pale ulipokuja tu kwa Bwana, kitu cha kwanza kutokea kwenye maisha yako, ulizaliwa kwa roho wa pendo, ukamiminiwa pendo kama mito. The first day. Tutasoma kidogo. Fungua kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana 4. Anasema wapenzi, na tupendane, kwa kuwa pendo latoka kwa Baba. Pendo alitoka kwa babu yangu, bibi yangu, shangazi yangu, mjomba wangu, wala pendo sio kitu cha kurithi. Pendo latoka juu. Haijalishi umezaliwa kwenye familia haina pendo hata kidogo. Ulipozaliwa mama yako alikukataa, ukajikuta umenyonyeshwa na bibi yako, na ulipokuwa ukamuita mama yako dada na bibi yako ukamuita mama. Inawezekana mazingira yako ya kibinadamu hayana chochote cha kufanya wewe uliishi pendo, lakini Bible haituambii inategemeana na hali ya kuzaliwa kwetu, hali ya makuzi yetu na malezi yetu ili tuliishi pendo. No. Wewe uwe vyovyote ulivyo, lakini alipokuzaa mara ya pili, alikuzaa katika pendo lake, akakuingiza katika pendo lake, Akakupa neno lake ili liwe pendo lako, akakupa Roho wake ili awe pendo lako. Pendo la toka juu ni kazi njema ya Roho Mtakatifu bila kuangalia mazingira yako. God. Tukianza kuulizana hapa, huko ulikotokea, watu wana story ngumu. Nasema, hivi mama anazungumza kupenda. Hivi mimi naanzaje? No. Ili pendo sio la nguvu zako, linaumbika kwa yeye kukuzaa mara ya pili kwa Roho Mtakatifu na kwa kukupa neno lake. Unaanza kujiona wewe ni kiumbe mwenye pendo, haijalishi machangamoto yaliyotokana na maisha yako tangu umezaliwa. Mwambie jirani yako, wewe ni pendo unayeishi. Mwambie kwa sauti, wewe ni pendo unayeishi. Nikiwaangalia wa baba au vijana wa kiume ambao wanatarajia kuoa, yaani issue ya kuwa baba, kuwa mume ni pendo. Sisi kama kanisa tunajifunza pendo kama wafuasi wa Kristo, lakini baba ana assignment nyingine ya kuwa na pendo kwa wajibu aliopewa, kwa sababu katika nafasi yake ya ubaba bila pendo hawezi cooperate. Na ili pendo ambalo baba au mume anaagizwa kuwa nalo sio pendo la aina yoyote. Anawaambia nyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake, ili alitakase kanisa lake kwa maji katika neno, apate kujipatia kanisa lisilo na hila wala waa lolote. Oh God. Kwa baba, nguzo yake ya kwanza ya kuishi ubaba wake ni kupenda. Ukitaka kuona maisha ya nyumba yako yanakuwa mepesi, baba anatakiwa amiliki ili pendo. Alimiliki bila ukomo. Alilonalo jana atakiwa kutembea nalo, anatakiwa apate jipya la leo. Na kesho inapofika anahitaji pendo lingine, kwa sababu ili pendo laweza kuingia kwa nguvu ya neno. Mimi nasikilizaga shuhuda za watu wa transformation. Ukimsikia mtu anaongea shuhuda yake, wengi wana vilio, wana uchungu kwa sababu ya nafasi ya baba. Baba aliwatelekeza. Baba alifanya vibaya. Kuna mmoja hapa alitoa ushuhuda akasema, nilivyoona baba yangu anamtesa mama yangu, anasema moyo ukaniuma, nikasema leo huyu baba, leo nitamshughulikia. Alikuja hapa kutafuta rehema, akapata rehema za Bwana ili amwachilie baba yake, kwa sababu baba yake akawa ndo tatizo lake. Kuna watoto wa mitaani. Wale watoto wa mitaani watu wana baba. God. Lakini kuna siri moja inaitwa pendo. Ni kitu cha muhimu mno kukinywa, kukivaa, kukishiba. Pendo ni la muhimu. Bila pendo haiwezekani kuishi.
Maandiko yanasema na sasa inadumu imani, tumaini na upendo. Na lililo kuu ni upendo. Hebu naomba usome hapo. Wakorintho wa kwanza 13:13. Thank you Jesus. Tumefika.
Basi sasa inadumu imani, tumaini, upendo. Haya matatu, na katika hayo lililo kuu ni upendo.
Anasema hata sasa yanadumu mambo matatu. Ya kwanza inayodumu ni imani, ambayo ukisoma Galatia 5:6 haiwezekani kuishi maisha ya imani nje ya pendo. Anasema pendo, imani hutenda kazi katika pendo. Huwezi kumwamini usiyempenda. Ili uone una imani, kuna pendo limetangulia. Anasema haya matatu, lililo kuu unaolihitaji, lililo kuu kuliko lolote kwenye maisha yako ya Ukristo, kitu kikuu kupita vyote, kupita kila kitu, kupita fedha, kupita mali, kupita chochote kinachojulikana, kilicho kikuu kupita vyote. Hakuna wakati hatuhitaji pendo. Hakuna wakati tunaweza tukaishi na tukasema tunaishi kama hamna pendo. Tutasoma kidogo hapo. Wakorintho wa kwanza 16:14. Wakorintho wa kwanza 16:14. Very important. Soma.
Mambo yenu yote na yatendeke katika upendo.
Anasema mambo yenu yote yatendeke katika nini? Katika upendo. Mambo yenu yote. Mambo ya kila siku, mambo yako binafsi, mambo yako na watu yatendeke katika upendo. Na yote ninayoyafanya yanahusisha pia watu, yananihusisha mimi, yanamhusisha Baba Mungu. Na yafanyaje? Ndio maana lazima niwe na pendo ili niishi, kwa sababu pendo ni kitendea kazi cha kila siku juu ya kila kitu. Hiki ndio kitu kikuu kuliko vyote unaovihitaji. Hitaji lako la kwanza sio fedha. Mbingu inatuambia kila tulifanyalo, kila tulifanyalo. Na mtu kabla hujafanya chochote unaanzia kwenye wazo, unaenda kwenye maneno, unakuja kwenye kitendo. Kwa penzi sio kitu cha kujitahidi nje, ni lazima kiwe kimeumbika, kimejengeka, kinakaa ndani. So kile unachokitoa ni vile ulivyo ndani. Hauna kingine cha kutoa katika utendaji wako wote isipokuwa kile ulichonacho ambacho ni pendo. Kila ulifanyalo linadai pendo ili lilete utukufu kwenye maisha yako. Kila unalolisema nataka uwe katika pendo. Kila unaloliwaza liwe katika pendo. Unaolihisi liwe katika pendo. Unaoliamua liwe katika pendo. Jamani, kuishi ni kupenda. Nje ya pendo tunakuwa kelele, tunakuwa si kitu, hatuna faida, hatuna maana. Tupo lakini hatupo. Mbingu haitujui, haituoni. Tunahesabika kuwa walaaniwa nje ya pendo. So tutasoma, fungua pamoja na mimi Kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 8 na mstari wa 16. Biblia inaongea vitu vya undani sana. Anasema yeye akaaye katika pendo akaa katika Mungu. Na anasema kwamba huyu Mungu ni pendo. Ndio maana inadumu imani, tumaini na upendo. Lakini lililo kuu linalowabeba yote ni pendo. Kwa sababu huyu pendo yeye ndio chanzo, yeye ndio uhai wako, yeye ndio nguvu zako, yeye ndio muumbaji wako, na yeye anakuja, oh God, anataka akae kwenye moyo wako. Huu ni moyo. Huyu binti alitengeneza hii hapa. Alafu akasema love you live there, hapa. Yani love, akasema you live there. Yani huyu love aishi mbinguni. Anataka aishi wapi? Kwenye moyo wako. Moyo wako kuwe ndo makao ya love ambaye ndio Mungu. Kilichojaa ndani ya moyo wangu ndicho ninachokiishi, ndicho ninachokisema. Sina namna nyingine ya kufanya chochote isipokuwa kile kilichojaa ndani yangu ndio maisha yangu. Sema mimi ni pendo. Sema tena kwa sauti, mimi ni pendo. So ndio maana moyo wangu ukiwa ni hifadhi ya pendo, ukumbuke humu ndimo anatoka maisha. Ndani ya pendo maisha yako yatoka jirani, yanatoka humu. Humu pakiwa na pendo unaanza kuishi. Moyo wako ukibeba pendo unaanza kuishi. Huyo ametoa tu mfano wa moyo huu, moyo unaopampu damu. Lakini kwenye ulimwengu wa roho azungumzii moyo huu, anazungumzia moyo, nafsi, nafsi ambayo ni akili, mawazo, hisia, kumbukumbu, maamuzi, ndio moyo. Hivyo vyote vinatakiwa vimilikiwe na kuendeshwa na mamlaka ya pendo ili uweze kuishi. Sasa pendo ndio mizizi yangu na pendo ndio msingi wangu. Pendo ndio mizizi yangu au ndio shina langu, shina langu. Na pendo ndio msingi wangu. Tutasoma maandiko kidogo tunapoelekea kwenda kuomba. Fungua pamoja na mimi kwenye kitabu cha Efeso sura ya 3. Tutasoma mstari wa 17 mpaka wa 19. Sasa anataka tujengwe, tujengwe, tujengwe juu ya pendo. Usijengwe popote. Kwamba wewe kama matawi ya mti, shina lako liwe Mungu. Wewe kama jengo, msingi wako uwe Mungu ambaye ndiye pendo. Kwa sababu lilivyo shina ndivyo alivyo matawi. Tawi halina uchaguzi isipokuwa kuishi kilichomo ndani ya shina. Kwa sababu maisha yangu usiyajenge kwenye chuki, usiyajenge maisha yangu kwenye uchungu, usiyajenge maisha yangu kwenye kukata tamaa. Jenga maisha yako ndani ya pendo uweze kuishi. Unapoona hali ya tawi inazungumza aina ya shina. Maneno nayoongea kama Sijajengwa ndani ya pendo, siwezi kuyaongea. Nitaongea sawa sawa na yale ambayo yanazaliwa ndani yangu kutokea ndani, ndani ya shina, ndani ya msingi. Kwa anasema nyinyi watakatifu msijengwe popote, msijengwe juu ya chochote, mjengwe ndani ya pendo. Anasema ili pendo ni kuu mno, ni kuu mno, kina chake hakielezeki, upana wake hauelezeki, urefu wake hauelezeki, kimo chake hakielezeki, ni kuu mno. Hata nyinyi watakatifu, nawaombea ili muweze kulijua hilo pendo, kwa sababu mkilijua hilo pendo, mkaanza kujengwa ndani ya hilo pendo, maisha yenu hayatakuwa ya kawaida, kwa kuwa mtajazwa vile Mungu alivyo na alivyo navyo, vitajaa kwenye maisha yenu. Na waona wanaoliishi pendo asubuhi ya leo. Nasema na waona wanaoliishi pendo asubuhi ya leo. Ukumbuke hakuna namna tunaweza kumpenda Mungu mpaka pendo lake liingie. Hawezi kumpa Mungu chochote kama hajakupa. Mpaka pendo lake liingie, alafu unaanza kuona unampenda kwa pendo alilokupa. Ndio maana anatupa maelekezo, nataka mnipende kwa moyo wenu, roho zenu, nguvu zenu na akili zenu. Msinipende vyovyote, na hicho kitu nimekiweka ndani yenu. Mnanipenda, mko tayari kugharamika, kupoteza, mko tayari hata kufa kwa sababu mnanipenda. Mko tayari kupoteza, mko tayari watu wawakatae, mko tayari watu wawatukane, lakini tu mmekaa ndani ya pendo langu. Ili pendo halina mwisho, has got no end. Tunaishi hapa duniani, vitu vingapi unaovijua havina mwisho? Mungu ametupa kuishi na kitu hakina mwisho. Anasema yote yana mwisho, lakini lililo kuu, ili upendo halina mwisho. Ina maana haya maisha tunaishi hapa ya pendo, na tukienda mbinguni tunaendelea kuishi pendo. Haya maisha ukianza kuyaishi hapa ndio unaishi milele. Unaishi milele kama unaishi mbinguni duniani. Umeanza kuishi maisha hayana mwisho. Sasa lazima utishe, kwa sababu vyote vinavyotaka kukuonea vina mwisho. Vyote vinavyokupania vina mwisho. Vyote vilivyokusudia kuharibu vina mwisho. Lakini nataka nikuambie, wewe ndio umebeba kitu hakina mwisho, kinaitwa pendo. Na kwa sababu umebeba kitu hakina mwisho, wewe unatisha. Wanapokuona wanaiona milele. Wanapomuona pendo anayekaa ndani yako, wanamuona asiye na mwanzo, asiye na mwisho, asiye na mpaka, asiyezuiliwa, asiyekwamishwa, anakaa ndani yako. Utasoma Wakorinto wa kwanza 13:8. Anasema upendo hauna mwisho, lakini haya mengine yote yana ukomo na huwa yanabatilika, yanafika mahali hayana nguvu ya kuendelea. Hauna mwanzo, hauna mwisho, hausomeki, hauelezeki, hauneneki, haukadiriki. Hakuna anaweza akupima akatoka salama, kwa sababu pendo anakaa ndani yako na wewe umehesabika hauna mwisho. Ni mwili huu utaondoka, lakini wewe mwenye pendo, oh God, wewe ni milele. Jo, unavoliishi hapa pendo, you are very happy. Hauhesabu mabaya, haufurahii udhalimu. Oh God, unatenda mema, umejaa fadhili. Oh Lord, hauna hasira, hauna kiburi. Jehova. Hayo ni maisha ya mtu anaishi milele. Ukiziangalia sifa za pendo ndivyo utaona huyu mtu sio wa kawaida. Hizo sifa za pendo zinakufananisha na Mungu alivyo. Kwa ulichokibeba kinakufanya uwe mtu wa ajabu. Yaani sasa hivi umeanza kuziishi mbingu hapo ulipo. Umeanza kuziishi mbingu kwa sababu tu ya nguvu ya pendo inayokaa ndani ya moyo wako.
Lakini hakuna kitu kinachoweza kututenga na hili pendo. Hakuna kitu. Tukishaungwa pamoja na pendo, tunakuwa mmoja, tunakuwa mmoja na pendo. Tunakuwa kitu kimoja na pendo. Biblia inasema yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Unapoungwa na roho, umeungwa na pendo, unakuwa kimoja na yeye. So hakuna kitu kitatokea kikutoe kwenye pendo. Hakuna kitu kitakuja, hakuna kitu kitazaliwa, hakuna kitu kitasimama kikutoe ndani ya pendo, kwa sababu umo umejengwa, umo umewekewa mizizi, umeshonanishwa, umeumbwa, umekamilishwa ndani ya pendo. Ndio maisha yako yalipo. Kwa hiyo vyote vinavyokuja havina nguvu, kwa sababu pendo ni kubwa kuliko chochote kinachokuja. Pendo la milele, halizuiliki, halina ukomo. Vyote vinavyokuja haviwezi kukuondoa, haviwezi. Tutasoma maandiko Warumi 8:35. Sasa nataka unione hapa. Ina maana kuna vitu vinafanya majaribio kukutoa kwenye pendo lake. Kwa sababu unapoishi kwenye pendo lake ndio unaishi. Ndoa yako itakuwa njema, afya yako itakuwa njema, akili zako zitakuwa njema, nguvu zako zitakuwa nyingi, ujasiri unakuwa mwingi, unaaminiwa kila mahali, una moyo mpana wa kuchukuliana na mambo, unaweza kuishi na mtu yeyote, unamudu kuyatawala mambo. Kwa maadui wa pendo ni wengi, wanataka kufanya majaribio kukuonyesha pendo halikufai. Kwa kuna matukio ya maisha yanakuja, matukio ya maisha yanazaliwa, kuna mambo yanazonga. Lengo lake kubwa ni kutenga na pendo. Vita nyingi unazoziona kwenye maisha zimekusudia kukuondoa kwenye pendo. Oh Lord. Lakini Bible inasema hiyo kitu haiwezekani. Nami kama mtumishi wa Mungu leo natangaza kwamba hakuna kitu cha kuondoa kwenye pendo la Kristo. Anasema ni nini? Ni uchi. Kwamba unapitia mahali hauna kitu, mpaka unajikuta ni mtupu. Hiyo hali Bible inasema nayo haitamudu kukutoa ndani ya ushirika, ndani ya urafiki, ndani ya mwingiliano wako na Mungu, ndani ya moyo kwa moyo na Mungu, ndani ya kila namna ya furaha yako na Bwana. Hakuna cha kutoa. Anasema je, ni njaa? Unapita kwenye njaa. Je, njaa yangu ivunje maagano ya ushirika wangu na Mungu? Bible inasema hata hiyo haiwezekani. Haiwezekani. Njaa inakuja, itapita. Ilikuwa na malengo yake, lakini mimi nitabakia. Ushirika umeshajengwa, hauvunjiki. Njaa haiwezi kunitoa kwenye ushirika wangu. Njaa haiwezi kunitoa kwenye kumpenda Mungu. Oh God. Ndio maana wale kanisa la Wakorinto walipokuwa wanapita kwenye dhiki nyingi, ndipo walitoa kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao. Hakuna kitu kilisema, kwa sababu sina, siwezi kwenda kwenye ibada. Pendo likishaumbika, limeumbika. Na waona kuna watu wameamua kumpenda Mungu mahali hapa. Anasema, je, ni upanga? Je, ni upanga? Kwamba aje mtu hapa aseme haya, Anayesema anampenda Mungu, sogea mbele. Ameshikilia panga hivi. Sogea mbele. Kwa sababu pendo lake ni kamilifu. Oh God, lina faida. Niliache pendo lake niende wapi? Niliache pendo lake niishi wapi? Kama kufa nife ndani ya pendo lake. Kama kutukana nitukane ndani ya pendo lake. Kama kuonekana sifai, basi niwe ndani ya pendo lake. Kama sijaolewa niwe ndani ya pendo lake. Kuolewa na kutokuolewa hakuwezi kunitoa ndani ya Mungu. God. Lakini kwa sababu ya kumpenda Mungu, yuko tayari ni nyongwe. Lakini namsema mpenzi wangu, namsema mpenzi wangu. Katika mazingira ya tabu lazima jidhihirishe. Kwenye mazingira ya kukataliwa, mazingira ya kukosa, mazingira ya aibu, wakati mgumu, mambo hayatokei, unapita. Ukiamka asubuhi unasema uabudiwe, utukuzwe, uinuliwe, hauna malalamiko. Sema hata hili alinitoi, hata hili alinitoi. Hakuna kitu kinatokea kukutoa kwenye penzi, lakini kile kinachotokea kinakuja kukuimarisha, kukuthibitisha ndani ya penzi lake. Tunatoka utukufu hata utukufu ndani ya kukaa ndani ya penzi lake. Haijalishi nini kinatokea. Hata mabaya huwa ni ngazi ya kupandia kuendea utukufu mwingine wa ushirika wangu na Mungu. Siko tayari chochote kiharibu penzi langu na Mungu. Siko tayari. Mbingu inasimama na mimi, inaniambia hakuna cha kutenga na pendo la Mungu lililo ndani ya Kristo Yesu. Hakuna. Iwe ni uchi, iwe ni njaa, iwe ni mauti, yawe ni mashetani, uwe ni uchawi, wewe ni malaika, wewe ni wanadamu, watu wa karibu, hakuna cha kutoa ndani ya penzi la Kristo. Maana umesilibwa, penzi limekung'ang'ania, hakuna kutoa katika hilo penzi, haijalishi mazingira. Pigie Bwana makofi na sifa. Sema, Roho Mtakatifu, asubuhi ya leo penzi lako ambalo halina mwisho limechukua akili zangu, mawazo yangu, nia yangu, hisia zangu, maamuzi yangu. Roho Mungu, nimelikubali pendo, maana mimi sio kitu bure, mimi sio maudhi, mimi sio mtaabishaji, nipo ili niishi. Penzi lako linimiliki viungo vyote katika mwili wa Kristo viweze kuona kwamba yuko aliyebeba penzi ambaye ni faida. Roho Mungu, kazi yako itajengwa kwa sababu ya nguvu ya penzi. Nakuita leo Bwana, nakuita leo Bwana, ndani ya penzi lako jingi, penzi lako lililo kuu kuliko vyote ninavyovijua, limiminike ndani yangu kwa upya asubuhi ya leo. Nimechagua penzi, nipo kulifuata penzi. Ee Roho wa Mungu, leo nakataa vyote vinavyosimama na kuwa adui wa ushirika wangu na penzi la Mungu. Katika jina la Yesu, mikakati yote kwenye ulimwengu wa roho ya kunitoa kwenye penzi, taratibu za kibinadamu, taratibu za ulimwengu, historia, mambo ya zamani, tabia za mwili, kukosa ufahamu, Roho wa Mungu, chochote chenye jina lake natamka leo hakitanitoa ndani ya penzi lako. Katika jina la Yesu. Najipanda kwa upya, najipanda kwa upya.
Najiwekeza kwa upya ndani ya penzi. Nikiongea niongee penzi, nikitenda nitende penzi. Kila kiumbe duniani kinihesabu na kuniona mimi ni kiumbe wa pendo. Sema asubuhi ya leo, kwa neema ya Roho Mtakatifu, ninalinywa pendo, ninalinywa pendo. Asubuhi ya leo, ewe mifupa na nyama zangu, pokea mito ya pendo. Ewe nafsi yangu, vikwa pendo. Ewe roho yangu, kaa kwenye ubatizo wa pendo. Leo najizamisha, nimekubali kupotea ndani ya pendo. Pendo liishi nami niishi, pendo liishi nami niishi. Moyo wangu wote ninautoa leo uwe makazi maalum ya pendo. Bwana, najipeleleza chochote kwenye moyo wangu ambacho sio pendo, leo nakiondoa, leo naking'oa. Chochote ambacho sio pendo leo naking'oa kwa jina la Yesu. Ndani ya moyo wangu nawaondoa wanadamu niliowabeba kwa kuwa sikuwasamehe. Roho Mungu, naondoa uchungu, hasira, ghadhabu, kiburi, mashindano, kujiinua, kujikataa, matendo mabaya, kazi ovu, kwa jina la Yesu. Ewe moyo wangu, wewe umetengwa kuwa chombo cha pendo. Wewe ni chombo cha pendo kwa jina la Yesu. Nakataa magonjwa, nakataa magonjwa yanayofuatilia maisha yangu, kwa kuwa alipata njia pale hakukuwa na pendo. Kwa jina la Yesu, kila aina ya ugonjwa uliozaliwa, udhaifu wowote ulionikamata kwa kuwa nilitembea nje ya pendo, leo magonjwa hayo na yalaani na yaua kwa pumzi kwa jina la Yesu. Ee Roho Mungu, leo najikusanya na pendo linimiliki, pendo linimiliki kwa jina la Yesu. Naziinua akili zangu kwenye ulimwengu wa roho. Ee akili zangu, tembea kwenye nuru ya pendo, tembea kwenye nuru ya pendo, ukatende makuu, kwa kuwa pendo unalolibeba ni kuu kuliko vyote, ni kuu kuliko vyote. Kwa jina la Yesu ninakataa uvamizi wowote kwenye njia yangu katika hii Januari. Nakataa chochote kile ambacho sio pendo, chochote kile akijazaliwa na pendo, nakikataa kwenye njia yangu, kwa watoto wangu, kwenye malango yangu. Sema, ewe Roho Mtakatifu, ninyeshe sasa mvua ya pendo kwa Roho wako Mtakatifu. Niko tayari, moyo wangu umeelekea, kwa kuwa pendo ni kila kitu kwangu. Sijahesabiwa kama kitu kisichofaa. Leo nalitaka pendo kwa upya, nalitaka pendo kwa upya. Oh, anza kuomba, anza kuomba mwenyewe. Si neema ya pendo ikumiliki, ikutawale. Oh, haleluya.